Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Kinachoonekana hawa pamoja wapo kwenye mpango, wapo kwenye bajeti ya kutekelezwa mradi wao, lakini wao hawana habari.
Jui chochote.
Yawezekana hata we mwenyewe anakujua leo ndo mhandisi wa maji baada ya mie kuja.
Ndio. Tunamwona leo.
Ndio. Kwa hiyo utoke kubwa. Mimi ninachotaka niwahakikishie ndugu zangu wa LUHAGALA, huyu bwana amesema ni muda mfupi wata design huu mradi. Mimi nikuombe mradi huu utakapokuwa umedesign, lete mwenyewe ofisini, sisi tutawaidhinishia ili muweze kupata maji safi salama na kwa sababu Mheshimiwa Rais sisi alivyotuteua kutupa nafasi hizi, ametuambia maneno machache sana. Amesema tumewapa Wizara ya Maji wananchi wapate maji. Wasipopata maji, basi wewe naibu waziri ama waziri ujiandae kutumbuliwa. Mimi sipo tayari kutumbuliwa.
Safi kabisa.
Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha wananchi wanapata maji ili azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa wananchi wake waweze kupata maji. Na ndio maana bajeti imetengwa kwa wananchi wa LUHAGALA waweze kupata maji. Bwana, tumekuja hapa tumeweka commitment. Sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa LUHAGALA kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Ukishindwa kuleta maji hapa LUHAGALA, tafuta kazi ya kufanya.
Safi sana.
Kama bajeti yao ipo, maana yake lazima wapatiwe maji. Sasa kama bajeti yao ipo alafu wewe unacheleweshwa kwa makusudi ili hao wasipate maji, hatutokubaliana na wewe. Fanya kazi, lakini mwisho wa siku toka ofisini, nenda kawaelezee wananchi yale maeneo ambapo wametengewa bajeti na zipo hatua za utekelezaji ili waweze kuyajua, sio mpaka kiongozi mkuu aje ndio waweze kupata hizo taarifa. Kwa hiyo una kazi ya kufanya. Mimi nilishasema, mimi bwana uzuri kijana bwana. Ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje?
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.